Wa netiboli ambapo timu ya netiboli ya Polisi Katavi imeinyuka timu ya netiboli ya halmashauri ya wilaya Mpanda kwa magoli 41 kwa 29 katika mchezo wa kumtafuta mshindi kwenye mashindano ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Adolf Mbata kutoka Katavi ana taarifa zaidi.
Mchezo huo uliokuwa vuta ni kuvute ambao ulihudhuriwa na mashabiki wa mbalimbali wa netball ulianza huku kila timu ikimkamia mwingine na baadaye Polisi wakitumbukiza magoli kutokana na wepesi walionao. Nazungumza na baadhi ya wachezaji juu ya mechi hiyo.
Wapinzani walikuwa imara katika changamoto yetu. Kingine uwanja tuna umoja katika mkoa wetu, tunaomba mtuongezee viwanja ili tuweze kuweka mpira wetu uwe imara zaidi.
Tunaomba support kwa sababu timu ya mpira wa netball waka hatupewi support, yani tunacheza hatutoki, kwa hiyo inakuwa tunapoteza lengo kabisa la mpira.
Wajitokeze kwenye mashindano kama haya, kwa sababu mashindano kama haya yanahamasisha na kufundisha. Kwa mfano kama haya mashindano yalikuwa kwa ajili ya lengo la usalama, wiki ya usalama barabarani.
Makocha wa timu hizo mbili wamezungumzia changamoto zinazowakabili.
Pia kikubwa ninachotaka kuzungumzia ni ushindi wa leo umetokana na nadharia za wachezaji wangu, bidii zao na kujituma. Kwa naamini wameonyesha hali ya kujitegemea kwa kiwango kikubwa na ndio maana tumefikia lengo.
Hatuna sapoti ya michezo katika mkoa wetu huu wa Katavi. Sema bibi tutoke. Hasa mchezo huu wa netiboli. Tulikuwa tunaomba na sisi tupewe kipaumbele kama wanavyopewa mpira wa miguu.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TV.